Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule pwani wanasema ukimwona jumbe unachomekea yote hapo hapo. Aliyepita kusema alikuja kwa niaba ya watumiaji wote wa daladala, wa bodaboda, wa nani. Kwa hiyo nao naomba wote wapokee kwamba salamu hizo zimetoka kwa niaba yao, japo ametia ya kwake kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Martin Ruben Shigela, Mkuu wa Mkoa wa Geita, Mheshimiwa Jumanne Sagini, Mbunge, Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Tupele Mwakibete, Makamu Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani na Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi Uchukuzi, Mheshimiwa Sixbert Dichabu, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi Jaji Wilfred Peter Diasabora, Kaimu Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, Mheshimiwa Jamal Babu, Mneki wa Mkoa wa Mwanza, Inspekta Jenerali wa Polisi, Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi, ndugu yangu Camillus Wambura, Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa Usalama Barabarani na Kamanda wa Usalama Barabarani ngazi ya Taifa, Kamishna Mwandamizi Msaidizi wa Polisi Ramadhani Ng'anzi, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, wajumbe wa kamati za usalama, Injinia Oscar Munisi, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani, wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, Stahiki Meya wa Jiji la Mwanza, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri mliokuwepo, wakuu wa taasisi zote mliokuwepo, TANROADS, TANESCO, TRA na kadhalika, waheshimiwa viongozi wa dini na wadau wote tuliokuwepo hapa katika shughuli ya leo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo ya ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani yanayofanyika kitaifa mkoani Mwanza katika viwanja vya Furahisha wilaya ya Ilemela. Napenda sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kutenga muda wako adhimu na kushiriki nasi kwa nafasi ya mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu na la kihistoria, jambo ambalo umetuheshimisha sana watu wa Mwanza. Nitumie fursa hii nikukaribishe sana Mwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, naomba nitoe shukrani kwa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kuuchagua mkoa huu, mkoa wetu wa Mwanza, kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa. Na kama mkoa tunaahidi tutatumia nafasi hii vizuri kuweza kwanza kujielimisha sisi wenyewe kwa mambo mbalimbali yanayohusu elimu ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, lakini pia kwa kuwa kinara wa kuheshimu taratibu za usalama barabarani na hivyo kuwa mfano kwa mikoa mingine yote ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, naomba nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mahaba yake na uongozi wake wa mfano wa rais kwa nafasi yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi yake Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kutoa fedha mabilioni ya mashilingi yanayowezesha kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ya kimkakati katika mkoa wa Mwanza kama daraja la JPM Kigongo Busisi, ujenzi wa reli standard gauge, ujenzi wa stendi ya abiria Nyegezi, ujenzi wa stendi ya abiria Nyamhongolo, ujenzi wa miundombinu ya barabara kupitia TANROADS na TARURA, ujenzi wa soko kuu la kisasa mjini kati na miradi mingine mbalimbali ya mikakati ikiwepo MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo hivi karibuni meli ilishushwa ndani ya maji katika tukio kubwa lilofanyika kitaifa hapa Mwanza. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani lengo lake ni kuwakumbusha wananchi juu ya matumizi sahihi ya barabara ili kupunguza matukio Ya ajali yasiyokuwa na sababu. Kama wengi wetu tujuavyo, chanzo kikubwa cha ajali za barabarani ni makosa ya kibinadamu, human error. Na nawashukuru sana sana wanafunzi kwenye halaiki, wameyasema karibu yote na wameyasisitiza katika wimbo wao wa kizalendo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika makosa hayo ambayo yamesisitizwa pia na wanafunzi, moja ni madereva kutotaka kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Lingine ni mwendo kasi, mwendo kasi uliopitiliza ambao mara nyingi hauna sababu wala hauna malengo ya huko anakoelekea. Kuendesha magari wakiwa wamelewa, wametumia vilevi au wanakuwa wameendesha wakiwa wameendesha kwa masaa yaliyopitiliza. Wameendesha masaa 16 mfululizo mpaka usingizi unamchukua. Wapanda pikipiki nao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokuvaa kofia ngumu na kupakia abiria zaidi ya mmoja kwa utaratibu wa mishkaki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa elimu hii itakayotolewa katika kipindi hiki cha maadhimisho itakuwa ni chachu ya mabadiliko kwa madereva, wapanda pikipiki na makundi yote ya watumiaji wa barabara mkoa wa Mwanza na maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunachukua ahadi kwako kwamba haya mafunzo tunayopokea katika wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani, sisi mkoa wa Mwanza tunachukua ahadi ya kuendelea na mafunzo haya hata tukimaliza wiki hii kama sehemu ya utaratibu wa uendeshaji na utaratibu wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Kama tujuavyo, hapa katika nyumba za ibada tunaambiwa tukatazane mabaya na kukumbushana mambo mema. Kwa hiyo kwa utaratibu huo huo, wiki hii sisi tutaitumia katika kukumbushana mambo mema yanayohusu kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani, kufuata ushauri tutakaopata hapa na hivyo kusaidia kupunguza ajali na hatimaye kupunguza uharibifu wa mali, mauti wa binadamu wenzetu na kuzuia ulemavu. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 kama tulivyosikia kwa vijana wetu halaiki ni Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa makundi yote ya watumiaji wa barabara yana wajibu mkubwa yanapozitumia barabara zetu wa kuzuia ajali za barabarani. Wajibu huu ni wa kila mtumiaji wa barabara, madereva, watembea kwa miguu, wapanda pikipiki na baiskeli, wasukuma mikokoteni, abiria na kadhalika, na sio wa serikali peke yake, kwani kwa pamoja tukishirikiana ajali za barabara tutazipunguza kwa kiasi kikubwa. Tutambue kuwa wote tunawajibika katika kupambana na kuzuia ajali za barabarani, na hivyo inatubidi tushirikiane kwa pamoja kuelekezana na kumuonya kila mmoja wetu anapovunja sheria na kanuni za usalama barabarani. Ndugu wananchi, katika mkoa wetu wa Mwanza, takwimu za ajali za barabarani kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, yaani Januari Disemba 2022, zinaonyesha zimeripotiwa jumla ya ajali kubwa 81 zilizosababisha vifo vya watu 71 na kujeruhi watu 96. Ndugu zangu, hiki ni kiwango cha juu sana, kwamba kwa kila wiki moja inatokea ajali kubwa ambayo inaondoa binadamu mmoja Mwanza, kwa wastani binadamu mmoja na zaidi. Aidha, kwa upande wa pikipiki peke yake zimetokea ajali kubwa 30 zilizosababisha vifo vya watu 25 na kujeruhi watu 26. Mwelekeo wa takwimu hizi sio mzuri kabisa, na hivyo ninawataka watumiaji wote wa barabara katika mkoa wa Mwanza kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuweza kupunguza idadi hii ya majeruhi na vifo vya wananchi wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara ya mwisho tarehe 23 hadi 27 Septemba 2013 mkoa wa Mwanza uliazimisha wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa. Maadhimisho haya ya mwaka huu yamefanyika baada ya takriban miaka 10. Hivyo naomba nitoe shukrani za dhati kwa Baraza la Usalama Barabarani kwa kuupa tena heshima mkoa wa Mwanza kwa kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya mwaka huu 2023. Ninaamini Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa mafanikio makubwa ya sherehe hizi za mwaka huu, Baraza la Usalama la Taifa linaweza kahamasika na kurejesha tena sherehe hizi hata mwakani au mwaka wa hivi karibuni.
Mwisho, katika mkoa wa Mwanza tuna kauli mbiu ya kudumu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kauli mbiu ya kudumu kuhusu usalama barabarani inayosema karibu mkoa wa Mwanza, tafadhali zingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, epuka adhabu kali. Ili kuepuka adhabu kali, tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara katika mkoa wa Mwanza kuzingatia sheria hizo na kanuni za usalama barabarani ipasavyo. Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Ndugu zangu wananchi wa Mwanza, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.